Ajili ya nini? Na mtoto wake. Ndio ujumbe kutoka mbinguni. Ibrahimu anaangalia anasema, hamna, la, haiwezekani, siwezi kumfukuza. Mpaka Ibrahimu anapoambiwa unapaswa mfukuze. Maelezo yanakuja ukisoma Mwanzo 21 kuanzia pale 12 na kuendelea, utakuja kukutana na hoja hii. Tunawashauri kitu gani wanaume tunapoingia kwenye somo hili la mke mwema, ambayo itatupeleka sasa mpaka mwisho tutakapomaliza vipindi vyetu? Mke mwema, mke mwema na mwanaume mwema. Palipo mwanaume mwema kuna mke mwema pia. Kwa hiyo nataka tu ushauri mdogo, ili sasa muda uliobaki niweze sasa kuongea mimi. Sitawapa nafasi nyingine tena, maana tayari nishawasikiliza. Karibu Yohana. Karibu.
Mimi nitakuwa nina ushauri kwa wote, maana ushauri si kwa wanaume. Kwa habari ya ushauri wa mwanamume, mwalimu, nashukuru umeanza nao.
Sawa. Ndio.
Ishini na wake zenu kwa akili.
Kwa akili.
Akili hiyo tumeona inatoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Hamna ushauri mwingine ambao tunapewa. Huo ni ushauri. Labda ushauri mwingine tunasema tuwapende wake zetu kama Kristo anavyolipenda kanisa.
Kanisa.
Lakini ushauri tuliopewa ni huo, tuishi na wanawake kwa akili, na hizi sio zetu. Ina maana inabidi tuombe sana kwa Mungu atusaidie.
Tuwe watu wa maombi sana. Ya.
Tuombe Mungu atupe hekima ya kuishi kwa wake zetu.
Na
Lakini sasa kwa upande wa wanawake napo niwape ushauri. Kwanza niwaambie hata wanawake walioko hapa, wanawake jamani, tunawapenda.
ndio.
Unajua wanawake wanatakiwa kuweza kulijua hilo jambo. Yaani wana kiasi kikubwa sana cha kutukosesha au cha kutusimamisha.
Ndio.
Popote pale ukiona mwanamume ambaye ameoa akasimama vizuri ni kutokana na mke wake. Na popote pale ambapo unaona mwanamume ameoa akaanguka ni kutokana na mke wake.
Wa.
Ngoja hili jambo nilionyeshe vizuri, hasa kwa wanawake ushauri wao. Na hii inamaanisha kwamba hata wake zetu saa nyingine inabidi tuwasikilize, maana hata nao pia wanaweza kutumiwa na Mungu. Ndio maana nasema tuishi kwa akili, tuendelee kuomba. Mwanamke anaweza akatoa ushauri mzuri ukaukataa, na unakuja kuona popote pale mwanamume ambaye amesimama, kuna kando kuna mwanamke pia amehusika. Kwa hiyo inamaanisha, ndio maana kuna fungu katika Wakorinto kama tumewahi kusoma, anasema lakini si mwanamume pasipo mwanamke na si mwanamke pasipo mwanamume katika Bwana. Kwa hiyo wote tunaishi kwa kutegemeana. Sasa kwa upande wa mwanamke naye tuweze kupewa ushauri huo. Kitabu cha Mithali 12 mstari wa 4 unasema hivi, anasema mke mwema ni taji ya mmewe, bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Mke mwema ni taji ya mmewe. Kwa hiyo mwanamume maendeleo yake yanategemea mke wake. Kwa hiyo ni taji ya mmewe, bali mwanamke ambaye hana busara anasema ni kama kuoza mifupani mwake. Sasa hivi tulione, ukisoma kitabu cha Nehemia, niangalie hapa Nehemia, ukisoma kitabu cha Nehemia, Nehemia 13, Nehemia 13, alafu tutasoma na fungu la mwisho. Hebu tuangalie hapa Nehemia 13 mstari wa 26. Angalieni ndugu zangu, dada zangu ambaye ni wanawake, jinsi maandiko yanavyoweza kusema, na wanaume pia tuwe makini. Nehemia 13:26. Je, Suleimani mwana wa Daudi hakufanya dhambi kwa kutenda hayo? Lakini katika mataifa mengi hapakuwa na mfalme mwingine mfano wake. Hivi kuna mtu alikuwa na hekima kama Suleiman? Tena alipendwa na Mungu wake, naye Mungu akamfanya mfalme juu ya Israeli. Lakini wanawake wageni walimkosesha hata yeye. Ukisoma hii katika hichi kitabu cha ambacho niko nacho hapa, hii ni ya tahadhari jamani, wanaume ambao tuko hapa, ambao hasa vijana ambao mjaoa, usije ukadhani utaenda umuoe binti hajabadilika eti wewe umvute, yeye ndiye atakuvuta. Suleimani, mwangalie maandiko anasema alikuwa na hekima zote, wanawake wageni walifanyeje? Walimkosesha. Kwa hiyo jamani, hii ni nini jamani? Wanawake mnaweza kutukosesha, tena huo uwezo mnao. Sasa kwa kweli kama wanawake ambao mko hapa ni Wakristo, hebu jamani muwe nini mifupa mifupani. Amesema mke mwema ni nani? Sawa hapo. Kwa hiyo wanawake wanaweza wakatufanya tukasimama imara. Hata kwa mfano kwenye familia, mwanamke akisimama imara mbele za Mungu, yani ni watoto, baba, mambo yote yanajiseti. Mwanamke akilegea, watoto wote, na sababu kubwa hata ya kuharibika ni mama.
Watoto wengi wanalegealegea kule kwa mama, wanaona kwenda kwa baba wanaharibika. Na hili tutalisoma, na ndugu ambaye unaendesha somo ni kuombe tuje tujiulize kwa nini watoto wanampenda sana mama. Hii hoja inabidi tuje tuipitie vizuri. Kuna shida hapo. Kwa nini watoto wengi wanampenda sana mama na baba wanakuwa hawamuelezi sana mambo, yanaendaenda sana kwa mama? Kuna kitu hapo. Na wana mama nao kosa lao hawajamfafanua vizuri baba. Na hapo watoto unakuta hawamjui baba, baba unakuta nafasi yake haijulikani. Sasa nimalizie fungu la mwisho. Kwa hiyo huo ushauri natoa kwa wake zetu, jamani, hebu msitukoseshe, tunawapenda sana na mnavutia. Sasa katika kitabu cha hili fungu la mwisho, Wafalme wa Kwanza 21 mstari wake ni wa 25. Neno la Mungu linasema, lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Maandiko na tunakumbuka mambo ya Ahabu, hata sina haja kuelezea. Nani alimchochea kwenye ule uasi? Unafikiri wanawake hawawezi kutuchochea? Wanawake wanaweza kutuchochea. Na hii hata inaenda kwenye amri ile ya Sabato. Ile amri ya Sabato inasema hivi, siku hiyo usifanye kazi wewe wala nyumba yako wala mke. Wewe fikiria, una pale mwanamke umeleta majukumu, aandae chakula, umemwambia mke wangu Sabato inaingia, aandae. Pale ni kuvunjisha Sabato, na unaweza ukatumia nguvu nini nini, lakini haitawezekana. Unaleta tena aandae. Lakini vipi akisimama unamletea pale majukumu, mama, leo ni Sabato, saa 6 ameshamaliza. Wewe unasimama mwanamume imara, na ile amri ile ya Sabato unaisimamia. Kwa hiyo wote ushauri tunapewa huo.
Asante. Ni namba gani iliyobaki? Ndio iliyobaki. Basi sasa mikono wekeni chini. Niwape kitu kimoja hapa. Tusome Wakolosai 3 mstari wa 12 hadi 14. Haraka haraka. Wakolosai 3:12 hadi 14. Anasemaje? Basi kwa kuwa umekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwa, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi pia. Fungu la 14. Zaidi ya hayo, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Sikiliza fungu la 18. Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Niwashukuru sana walimu ambao mmeweza kufafanua somo hili. Inawezekana kama ningesema nilitafune mwenyewe nisingelifikisha mahali ambapo nimeweza kulifikisha. Na inawezekana kwa kupitia kuongea kwenu ujumbe umekwenda mbali zaidi kwa kila mmoja, maana kila mmoja sasa anahusika. Na uzuri wa bahati hapa tuna jinsia ya kike na jinsia ya kiume, na sisi wote tunahusika katika swala hili. Lakini kitu cha muhimu ambacho nikizungumza, kwa kila mmoja tutakapoona kuna dosari lolote, kuna tatizo lolote, kuna dhambi yoyote imetokea kwa mwenzako, kitu cha kwanza ni nini? Upendo na uvumilivu. Tusiwe na ile inaitwa sijui nini, halala. Halala na kuweza kulipuka haraka. Maombi yatawale. Hapa ndipo tutakapoweza kufaulu. Hebu tumsikilize nabii kidogo anavyoeleza kwa habari ya hoja tunayoendelea nayo. Tuangalie kitabu cha Kutayarisha Njia, ukurasa wa 174. Kurasa 174, kitabu cha Kutayarisha Njia, nabii anaelezaje? Ile ni sura ya 20, lakini tasoma ile aya ya kwanza. Mungu alimfanya mke kutoka kwa mwanaume. Kumbuka, hata kama wewe mke wako ni wa kutoka huko mbali. Sura ya 20. Kutayarisha njia sehemu ya kwanza. Kutayarisha njia sehemu ya kwanza ni sura ya 20, ninasoma aya ya kwanza. Mungu alimfanya mke Kutoka kwa mwanaume au kwa mume awe mwenziwe na msaidizi wake, akae pamoja naye kumfurahisha. Moja, ni namna gani mwanamke anamfurahisha mwanaume? Michael, mbona unasikitika? Ni namna gani mwanamke wako wa ndoa anaweza akakufurahisha wewe? Maana ndilo agizo ambalo amepewa, na haya ni maelezo yanayosoma ni ya nabii. Mwanamke Mungu alimuumba kutoka mwanamke ili amfurahishe mwanaume, lakini badala ya wanaume kufurahishwa na wanawake, wanawake wamekuwa ni wa kuwasikitisha wanaume, mpaka wanaume wengine wamekimbia nyumba, wengine wamejinyoa.